Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe tena katika tafakari ya maneno ya Mungu. Leo tutajifunza somo linasema kumwambia Mungu kweli katika maombi. Katika nyakati ngumu tunatakiwa kumwambia Mungu jinsi tunavyojisikia kabisa, badala ya kulalamika, kujaribu kuwalaumu wengine. Bwana asifiwe sana. Napenda nikupe ushuhuda mfupi. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja aliingia katika maombi ya masaa 24. Maombi aliyoyapeleka mbele za Mungu ni maombi ya kulalamika kwamba Mungu, kwa nini haunitazami? Kwa nini haunibariki? Tazama wengine wanamiliki magari, mimi hata ndara zinanishinda. Ndipo alipomaliza maombi ya masaa 24, asubuhi akirudi nyumbani, akiwa njiani, akatupa macho pembezoni, akatazama kuna jalala na kichaa mmoja anakula mifupa ya samaki. Ndipo Mungu akarejea akamkumbusha katika masikio yake, akamwambia, je, kati yako wewe na huyo kichaa anayekula mifupa ya samaki na ugali jalalani, ni yupi anatakiwa kunililia? Ndugu yangu, napenda nikwambie, ilikuwa ni siku mbaya sana ya ndugu yangu huyo. Ilimbidi arudi madhabahuni pa Bwana akalie kwa mara nyingine, kutubu na kuomba msamaha, maana maombi yake alikuwa ni malalamiko, hayakuwa maombi. Napenda nikukumbushe ndugu yangu, mbele za Mungu inatakiwa tuombe na sio kulalamika. Hata tukiangalia wana wa Israeli hawakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kupeleka shida zao, walienda mbele za Mungu kwa ajili ya kulalamika, mpaka mtumishi wa Mungu Musa anaghadhabika, moyo wake unavunjika kwa yale anayopitia. Tutakwenda tukasome katika kitabu cha Hesabu ule mlango wa 11 sura ya 4 hadi ya 17. Tuangalie maandiko yanasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa wana wa Israeli, nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliyokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu saumu, lakini sasa roho zenu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia katika mistari hii michache kwamba Mungu hakuacha hivi hivi, bali aliwapa mana wale. Lakini tazama ndugu yangu, hawakuridhika kwa kile walichopewa na Mungu, bali walikumbuka zile nyama walizokula kule Misri, wakiwa wanachapwa bakola, wakiwa kwenye shida ngumu. Ndugu yangu, napenda nikukumbushe siku hii ya leo, Mungu alichokupa hicho, ridhika na hicho kwanza, mshukuru Mungu juu ya hicho. Zaidi ndugu yangu, endelea kumwomba Mungu akakubariki, akakuinue. Lakini maombi unayotakiwa kwenda nayo mbele zake si maombi ya kulalamika. Asilimia kubwa tumekuwa tunaenda mbele za Mungu tukilia na kulalamika, sio kumwomba Mungu. Ndugu yangu, napenda nikukumbushe, maombi ni mazuri mbele za Mungu, maana hakuna lugha nyingine ya kuongea na Mungu isipokuwa kupitia maombi. Napenda nikukumbushe ndugu yangu, acha kulialia mbele za Mungu, peleka hoja. Maandiko yanasema, leta hoja zako nzito nami nitazisikia.
Usipeleke vilio mbele za Mungu, usipeleke malalamiko mbele za Mungu. Peleka hoja zako nzito. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, naye atazisikiliza. Tazama mtumishi wake Musa, baada ya wao kulialia, baada ya wao kulalamika, Musa anaenda mbele za Mungu, anamwambia Baba, tazama hawa watu wananililia mimi. Je, mimi ndio niliowatungia mimba? Lakini Mungu anamsikiliza Musa, anamwambia Musa, subiri, fata maelekezo haya. Ndugu yangu, nenda mbele za Mungu ukimuomba kwa moyo mmoja, naye atakuonyesha njia ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukumbushe ndugu yangu, acha kuwa na maombi ya kulalamika mbele za Mungu. Acha kumlaumu Mungu. Mungu haraumiwi hata siku moja, bali Mungu anaombwa zaidi na zaidi. Mkumbushe Mungu, mkumbushe Mungu, naye atakusaidia. Iwe ni katika magonjwa, iwe ni katika uchumi wako, iwe ni katika kupata mwenza, mkumbushe Mungu ndugu yangu, naye atakusaidia. Kabla sijakuacha ndugu yangu, napenda nikuombee, napenda nikuombee. Inawezekana ulikuwa una maombi yale ya kulalamika mbele za Mungu. Napenda nikuombee hapo ulipo, napenda nikuombee. Utanifuata kwa maneno haya. Sema, e Baba Mungu, mtumishi wako amenikumbusha jambo jema. Tazama Mungu, nilikuwa na maombi ya kulialia, nilikuwa na maombi ya kukulalamikia wewe Mungu, nikasahau kwamba wewe Mungu inatakiwa tukuombe tukikumbuka na kushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nisamehe kwa yote niliyoyatenda. Mfalme wa mbingu na nchi, umemsikiliza mtumishi wako, amesema kwa mdomo wake, amesema kutoka ndani ya vilindi vya moyo wake, ameenda siku zote mbele zako akilalamika na kulialia, akisahau kwamba wewe Mungu sio kulalamikiwa, akisahau kwamba wewe Mungu ni wa kukuomba. Baba, msamehe, muoshe kwa hisopo Jehova, muoshe kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Namwombea rehema mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Kamuoshe mfalme wa mbingu, usikumbuke udhaifu wake hata kwa dakika moja, bali mfalme wa mbingu kaendelee kugusa mahitaji yaliyo ndani ya moyo wake, ukatende sasa na unavyopenda wewe Bwana, ukatende sasa na haja ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa mbingu, kwa kuwa unatosha na unaweza. Ndugu yangu ambaye umeshikiliza neno hili, kumbuka kwamba Mungu ni wa rehema. Mungu si wa kulalamikia. Mungu ni wa kuendea kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Mungu ni wa kuenda kwa unyenyekevu. Mungu ni wa kuinua mikono kwa ishara ya kwamba umesalenda, ndipo naye atanyosha mkono wake juu yako. Asante ndugu yangu kwa kusikiliza maneno haya. Mungu wa mbinguni akubariki sana.